GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Nikujuze kwamba huyu ndiye BILIONEA anayempa kiburi Tanasha Donna. Ni takriban miezi miwili tangu Tanasha Donna, raia wa nchini Kenya, atengane na mzazi mwenzake ambaye ni star Bongo Flava Nasib Abdul Diamond Platnumz, ambapo mwanamama huyo tayari ameanza kuonyesha makeke kama yote. Inavyoonekana, Tanasha ambaye aliacha kazi ya utangazaji na kujikita kwenye muziki mwaka jana, inadaiwa nyuma ya kiburi alichonacho kwa sasa ni kutokana na mwanaume BILIONEA ambaye anampa jeuri ya pesa. Mara baada ya kutengana na Diamond, Tanasha amekuwa akionekana kujiachia na jamaa huyo anayetajwa kwa jina la Tycoon Mwenda Thuranira. Mwenda anatajwa kuwa na utajiri mkubwa unaotokana na biashara ya nyumba anayofanya jijini Mombasa na Nairobi nchini Kenya. Kwa mujibu wa watu wao wa karibu, wawili hao kwa sasa ni kitu na boksi. Na Tanasha ambaye ni mama wa mtoto mmoja aliyezaa na Mondi, kupitia Insta story zake kwenye kurasa yake ya Instagram amekuwa akiwaasa mabinti kutokurudia kosa baada ya kutendwa na mwanaume mmoja. Je, Mwenda ni nani? Jamaa huyo ni mkurugenzi na mwanzilishi wa kampuni ya MySpace Properties Limited yenye makao yake makuu jijini Mombasa na New York nchini Marekani, inayojihusisha na ununuzi na uuzaji wa majengo, yani real estate, ndani na nje ya Kenya. Tajiri huyo amesemekana kumfanyia Tanasha kufuru kwa kumnunulia mjengo wa kifahari jijini Nairobi na kumhamishia kutoka nyumbani kwao Mombasa. Mbali na kumnunulia mjengo huo unaotajwa kuwa na thamani ya shilingi milioni 300, pia amempa magari ya kifahari. Kufuatia kufuru hizo, Tanasha amekuwa akijimwambafai kwenye mitandao ya kijamii kwa kutupia picha za mjengo huo na kusindikiza na maneno God is good, yani Mungu ni mwema. Kuhusu magari, inasemekana kuwa mbali na BMW, pia jamaa huyo amemnunulia ndinga nyingine ya bei mbaya aina ya Ferrari. Na hata hivyo, baada ya maneno kuwa mengi, Tanasha mwenye umri wa miaka 24 alitumia Insta story yake kufafanua ishu hiyo inayosambaa kama moto wa kifuu na kwamba huenda wanaishi wote. Tanasha amesema kuwa watu waache maneno mengi, kwani vyote hivyo vinatokana na nguvu zake mwenyewe na kwamba mjengo huo atahamia ndani ya wiki moja yeye na mwanae Nasib Junior. Kuhusu bei ya mjengo huo, Tanasha alisema haikugharimu shilingi milioni 300 za Kenya, bali ilikuwa ni chini ya hapo. Aliongeza na kusema kwamba ananipenda hivyo alinipunguzia bei kwa sababu huenda tukawa tunakaa wote kwenye nyumba hiyo. Let me give you a trace back about this. Tanasha alirejea kwao nchini Kenya February mwaka huu baada ya kushindwana na baba wa mtoto wake. Wakati wanatengana, Tanasha na Mondi walikuwa wana wiki moja tu tangu walipoachia wimbo wao wa Gere ambao ulikuwa ndio habari ya mjini, na muunganiko wao ndani ya wimbo huo uliwafanya wengi kuamini kuwa penzi lao lingekuwa kwa mfano wa mastaa, kwani lingedumu kwa muda mrefu. Lakini tofauti na matarajio ya wengi, mambo yalikwenda mrama haraka mno, ambapo Tanasha alilazimika kuondoka kwa Mondi na kurejea kwao. Kitendo cha Tanasha kurudi kwao kilifuatiwa na nyaraka kemkem alizozitoa kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwaonya wanawake kuwa makini na wanaume sampuli ya Mondi. Lakini vile vile aliweza kufanyiwa interview na kituo moja maarufu na kuweza kufunguka ishu yake yeye na Mondi, chanzo na yote ambayo yalijiri kwenye mahusiano yake. Shukrani nyingi zimwendee Sifaeli Po kwa uandaaji wa story hii ambayo najua itakonga mioyo ya watu wengi. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz. I go by the name Juju Dafa na wapenda nyote.
Sikia wewe, hofu na mashaka tupa kule. Ndiyo, korona imekuwa gumzo, lakini maisha lazima yaendelee. GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki, na sasa wanakurahisishia kazi yako kama ifuatavyo. Unaweza kutuma pesa moja kwa moja kwenye ofisi zetu za China na kukufanyia malipo. Tunafanya ukaguzi wa mizigo kwa niaba yako. Tunapakia na kusafirisha mizigo kwa usalama na haraka, na kama ukifika nchini China tutakupokea. Kwa maelezo zaidi tembelea ofisi zetu zilizopo Msimbazi Kariakoo, ama piga simu nambari 0677066551 au wasiliana nasi China moja kwa moja. Fika 93 Bayuhu Avenue, wilaya ya Bayuni, Guangzhou, au piga simu namba alama ya kujumlisha 861382972152 7.